Halo.
Mwakyusa, upo live kwenye line.
Naam, mkuu.
Ndio, habari ya asubuhi.
Salama kabisa kiongozi, habari ya kwako?
Salama kabisa. Hongera kwa mchakato mzima wa uchukuaji fomu.
Aisee, asante sana, nashukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee sana amenipa uzima na siku ya leo nimeweza kuchukua fomu ya kugombea ubunge kwenye jimbo letu la Rungwe Magharibi.
Picha zimekuwa zikienea mitandaoni pasipo maelezo. Nini hasa nia ya wewe kugombea jimbo la Rungwe Magharibi?
Ninafikiri ni wakati wangu sasa wa kuweza kufanya jambo kwenye wilaya yangu mama ambayo ni Rungwe, na nimekuwa nikifanya mambo mengi nje ya Rungwe. Sasa nimeona ni vyema niweze kufanya kwenye wilaya yangu mama. Kwa hiyo ninaamini ni wakati wangu sahihi wa kuweza kufanya hii na nina uwezo huo.
Umekuwa ukipokea mchango kutoka kwa watu mbalimbali na support kutoka kwa watu mbalimbali. Labda shukrani, unapenda kutoa shukrani kwa nani hasa?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema zake na kwa kuweza kunipa maono haya ya kuona mimi niende mbele kuweza kuwatumikia Wanarungwe. Lakini pia ni wakushukuru wadau mbalimbali, rafiki zangu, ndugu na jamaa ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kuniunga mkono kwa kunitia moyo. Ni mchango wao mkubwa sana, na wengine wameweza kutoa hata fedha zao. Lakini nashukuru familia yangu, wazazi wangu na ndugu zangu wa karibu ambao wameendelea kunisapoti kwa namna moja ama nyingine.
MC Mwakyusa,
Kwa hiyo nimshukuru pia la msingi zaidi, na halikuwa la mwisho, lakini ninaamini hili ni la muhimu zaidi. Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa rais ambaye ana maono juu ya vijana, na sasa huyo ndiye ambaye alinifanya mimi pia nione kwamba ni nafasi yangu na nina uwezo.
MC Mwakyusa, bado tuna siku 3 na mwaka huu wa uchaguzi kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana kwa vijana kuweza kugombea ama kushika hatamu kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Ndiyo kiongozi.
Nini wito wako kwa vijana ambao bado wanaendelea kujifikiri, bado wanaendelea kufikiri?
Ndiyo. Mimi nafikiri wakati ni sasa na tuna platform tayari, na kama tunavyoona kwamba rais wetu, rais wa wanyonge, rais ambaye amenyoosha mifumo na yeye kwa nafasi moja ama nyingine ameweza kutuonyesha dira kwamba vijana tuna uwezo wa kufanya mambo na ametuamini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi tu vijana tuendelee kuwa na imani na tujiamini zaidi, tujipe nguvu ya kuona namna gani tunaweza tukachukua nafasi hizi za uongozi kuweza kuongoza maeneo ambayo tuko nayo.
Asante sana MC Mwakyusa, nikutakia safari njema ya huko uelekeako.
Asante sana Simamia TV, niwashukuru sana, Mungu awabariki, na naamini itarudi na ushindi mkubwa sana kwa vijana.
Asante sana.
Asante.